Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Asante, karibu na asante kwa kuweza kuichagua chaneli namba 1 kwa kukupatia taarifa za kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Yale yote ambayo yanajiri kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans mpaka kuweza kuyapata ni hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media. Ukiingia hapa ndani ya chaneli ya Winner Media, basi jua ya kwamba una uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, kwa sababu kizuri zaidi pindi ambapo utakapoamua kuweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini kwenye upande wa comment, basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Ni kitu rahisi tu, una subscribe na kisha unabonyeza alama ya kengele. Taarifa ambayo niko nayo mkononi kuhusiana na taarifa kuhusiana na Fei Toto kuweza kurejea tena ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans katika usajili wa dirisha dogo kwa mwezi Januari mwaka 2025 imekaaje hii? Lakini kwa upande wa Jean Othos Baleke, vipi anarejea tena kucheza katika ligi kuu ya soka Tanzania bara akiwa na Yanga? Hii ni mara baada ya kutoka sintofahamu juu ya mchezaji huyo kutokuonekana akicheza. Vipi kuhusiana na kile kinachoendelea kwa sasa kuhusiana na Fred Michael aka Fred Fungafunga kuweza kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kama vile ambavyo alialifu yeye mwenyewe akisema ya kwamba atacheza ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara bila kuweza kupata mushkeli yoyote. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona ni yapi atakayojiri, ila story nilionayo hapa ni kuhusiana na Fei Toto na kile kinachoweza kutokea kwa sasa. Kwa hiyo hapa nina story kuhusiana na kile kinachoendelea kuhusiana na Fei Toto, lakini taarifa hii ambayo imeweza kutolewa kwa sasa ndani ya viunga vya klabu ya Young Africans vikiweza kuelezea yale ambayo yanajiri, unaona bana. Lakini unaambiwa huu ndio pekee unaitwa unafiki wa Watanzania. Unaona bana, haijamchukua Samatta hadi astaafu ndio aheshimike. Juzi juzi tu tumecheza na Ethiopia, tayari umma wa Tanzania umemkumbuka. Mechi mbovu ya kawaida, huku wachezaji wengi wa eneo la mbele wakishindwa kuonyesha makali yao, tayari Watanzania wamemkumbuka Samatta. Huu ndio unafiki wa Tanzania katika ubora wake. Ukweli ni kwamba Samatta bado hayupo katika ubora wake, lakini bado ana nafasi ya kuonyesha uzoefu wake uwanjani. Kama sio kwa mechi nzima, basi ni kwa dakika kadhaa. Kuwepo kwake uwanjani tu kuna wafanya baadhi ya wachezaji wa timu pinzani kuwa na hofu naye. Hapo ndio kina Simon Msuva wanafunga mabao na bado tunatoa kejeli kwa Samatta ajitume uwanjani, isipokuwa Msuva ndiye anajituma zaidi. Hata mwamuzi akimwona Samatta anaweka heshima zaidi kwake kwa sababu anajua wasifu wake. Ni kitu cha kawaida, ndiyo maana imeletwa staili ya kumpa unaodha mchezaji ambaye ni star zaidi katika taifa. Unaona bana. Watu ameandika Eric Mwembe juu ya kile kinachotokea sasa hivi. Lakini kwa upande wa klabu ya Young Africans unaambiwa huenda Yusuf Kagoma akafungua miaka miwili kwa kosa la kusaini mkataba wa pande zote mbili. Unaona bana, huku Yanga wakitaka mchezaji huyo atoke hadharani na kuweza kuliweka bayana sakata hili. Huenda klabu ya Young Africans wasipo malizana na Yusuf Kagoma, Kagoma huenda akafungiwa miaka miwili kwa kosa la kusaini mikataba ya pande zote mbili. Wanachotaka Yanga ni mchezaji kujitokeza hadharani kuomba msamaha, ila mchezaji hayupo tayari kufanya hivyo. Unaona bana, kama hayupo tayari kufanya hivyo, maneno ya Ally Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans, ameweza kufunguka na kuweza kulizungumzia hili swala. Anasema kwamba zikipita wiki mbili huo msamaha ataomba juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro akiwa amevaa singlet na bukta tu, atutanii. Unaona bana, hii ni kauli.
Ya afisa habari wa klabu ya Yanga juu ya Kagoma kuweza kusaini mkataba miwili na kusaini mkataba ule wa klabu ya Young Africans. Kagoma mpaka sasa mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wake. Unaona bana. Anaandika Simon Patrick, mwanasheria wa klabu ya Young Africans, anasema kwamba kanuni ya 41 kifungu cha 13 ya kanuni za ligi kuu ya 2024-25 inasema kuwa mchezaji atakayebainika kusaini mikataba na timu zaidi ya moja atafungiwa kucheza mpira ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha mwaka mmoja hadi mitatu. Kwenye ligi ya Cuba kuna mchezaji mwenye mikataba miwili na tayari ameshacheza mechi mbili za ligi. Tathmini ya haraka inaonyesha kuwa pale kanuni zinapozigusa timu, wadau wengi hukubaliana kwamba ni njia sahihi ya kukuza soka letu, lakini zinapowagusa wachezaji, wadau hubadilika kuwa kama walezi au wazazi, wakisisitiza matumizi ya kibusara kwa hoja kwamba maisha ya mchezaji ni mafupi. Nikumbushe Januari na mimi nitasaini vilabu viwili alafu nitacheza timu nitakayoamua. Unaona bana. Watu wakiweza kulizungumzia hilo juu ya kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga dhidi ya Kagoma, wakiweza kuona namna gani ambavyo sakata hili wanakwenda kulimaliza. Lakini ikibainika ni kweli Kagoma pengine alisaini mikataba hiyo, basi ya kwamba shauri alitoweza kupindishwa kutokana na kile ambacho kilichoweza kutokea. Mpaka sasa Kagoma amesimamishwa kuweza kuitumikia klabu yake ambayo anaichezea kwa sasa. Ikibainika ni kweli kiungo Yusuf Kagoma alisaini kandarasi vilabu viwili kama kwa maana ya kwamba Yanga na Simba, basi atafungiwa kucheza soka kwa miaka miwili. Kwa sasa kiungo huyo amesimamishwa kuitumikia klabu yake ya sasa ya Simba, huku suala lake likifanyiwa kazi. Shauri lililopo kwa sasa ni juu ya klabu ya Yanga, wanasema wana mkataba naye, huku Simba ndio klabu inayomtumikia kwa sasa. Yusuf Kagoma akiwa na klabu yake mpya ya Simba ameshaitumikia katika michezo miwili ya ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo sasa hivi watu wanataka kujua ni yapi ambayo yanakwenda kujiri kuhusiana na hapa nazungumzia huyu si mwingine bali ni kiungo mwenyewe Yusuf Kagoma kwa kile kinachoendelea kwa sasa juu ya kikosi cha klabu ya Young Africans na Kagoma. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia ni yapi ambayo yatakaweza kujiri kwenye hili. Tunachotaka utaratibu na sio mchezaji. Yanga hata kikosi C hachezi. Unaona bana. Hii ni kauli ya Ali Kamwe, anasema ya kwamba mwaka huu mwanaharamu hatapita kwa sababu hakuna kombe litafunikwa. Yanga tunataka utaratibu ufuate kwa huyo mchezaji. Yusuf Kagoma atoke mwenyewe aombe radhi kwa kuongea, aandike barua isainiwe na yeye mwenyewe. Hizo barua zinazosambaa ambazo hazieleweki, yeye akituomba radhi hata saa 2:09, saa 2:10 tunamsamehe kwa kuwa kwetu sisi hana nafasi kwenye kikosi A, kikosi B na hata kikosi C hawezi kucheza. Pale timu ya vijana tuna mtoto anaitwa Pogba, ni fundi sana huyo mchezaji wa timu ndogo, tukimpeleka hata timu ya vijana atakaa benchi. Hivyo tunataka utaratibu ufuate ili aendelee kupata namba huko kwenye timu za level yake. Unaona bana, akiweza kulizungumzia hilo. Hapa nazungumzia Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans, juu ya kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi aweze kucheza ndani ya kikosi hicho. Fei Toto atakuwa anahitaji nini? Unaona mabosi wa klabu ya Azam FC wameshtushwa na kiungo Faisal Toto kuzuia mazungumzo ya kimkataba. Fei Toto amesaini mkataba wa miaka 3 na kikosi hicho, amebakiza mkataba wa takriban mwaka Na mwezi. Issue iko hivi, mabosi hao walitaka Fei Toto apewe mkataba mrefu zaidi kutokana na kiwango alichokionyesha msimu uliopita, lakini Azam ilitaka kumpa mkataba mnono Fei Toto ambao ungemfanya kuwa kiungo ghali zaidi katika ligi kuu, hasa baada ya kuifungia timu hiyo mabao 19. Fei Toto kwa nyakati tofauti amekuwa akihusishwa zaidi na wapinzani wa Yanga na Azam. Hapa nazungumzia klabu ya Simba ambao walienda na kuuliza uwezekano wa kumsajili mchezaji huyu, lakini katika dirisha kubwa lililofungwa, lakini gharama za mkataba wake zilikuwa kubwa mno, hali warudisha nyuma Simba kwenye mpango wa kumnasa saini ya Fei Toto.